Hiyo wakija kukuuliza tena kuhusu sababu ya ndoa nyingi kuvunjika, basi tafadhali usisahau kuwaambia hivi sasa vijana wengi wanaolewa au kuoa kwa sababu ya hofu ya umri kwenda, na ili tu kuwaridhisha marafiki na wazazi, kwani hawajui kwamba sherehe ni siku moja, ila ndoa ni ya maisha. Sasa mbona wapo bize kufanya juhudi za harusi kubwa, ila hali hawajui majukumu yao kama mke na mume? Tangu tuanze kuimba nyimbo za mapenzi tumeishia wapi? Au hadithi za Samsoni na Delila zipo zikusimuliwa nyakati za usaliti? Tena usaliti ambao hata bila jogoo kuwika mara tatu. Labda umesahau tu, ila waambie kuwa uzito wa majukumu yao ya kindoa ulianza baada ya kuisha bata la fungate. Huenda ule uzuri na mvuto wa mke huwa kabla hajaingia ndoani, au yale matumaini mengi ya uhai wanayojipa kupitia ahadi za wapenzi wao zilizokufa ni kutokana tu na hamu tu ya kuwamiliki, ila baada ya kuwapata na kuwa karibu yao, basi kasoro huzidi umuhimu na uzuri wao. Ili maisha ya ndoa yao yawe mazuri, lazima wawe tayari kumudu nyakati zote ngumu watakazozipitia. Tena wakumbushe, kila mtu ajaribu kumjali mwenziwe zaidi anavyojijali yeye, kupitia hivyo ndiyo maisha yatasonga. Waambie wapunguze machaguo mengi vichwani mwao, maana theory of paradox of choice itawaadhibu ikiwa wanatafuta aliyekamilika kila kitu kwa sifa zao binafsi kichwani. Mapenzi sahihi duniani yapo, hasa kwa wale wanandoa walioamua kuwa sahihi, ila hawa wengine wanalia sababu hawajui wanataka nini kwenye mahusiano waliopo. Most of us have no idea what kind of partner will fulfill us long term. Logan Ury, How to Not Die Alone.